Ni katika pilka pilka za wazazi na wanafunzi kujiandaa kwa ajili ya muhula wa kwanza wa mwaka wa 2022 ambao umeanza rasmi kote nchini wiki hii baada ya wanafunzi kuwa nyumbani kwa likizo ndefu. Lakini zoezi la wanafunzi kurejea shuleni mwaka huu linaonekana kuwa tofauti. Kawaida maduka ya jumla huwa yamejaa kupindukia, lakini hii leo wanafunzi wanaonekana kuwa wachache. Undugu TV ilizungumza na wakuu wa shule kadhaa.
Wazazi sawa wananunua, lakini biashara tunaweza sema iko chini, si kama miaka ile ingine. Hii mwaka unapata unauza, lakini unauza tu, the sales are very low. Yeah.
Kuwa ni idadi ndogo tu ya wanafunzi waliorejea shuleni tangu jana, wazazi wakisema kwamba mzigo wa kifedha umewalemea.
Uzito wa kama mimi niko na mtoto anaenda boarding, nasikia uzito wa kumpeleka hiyo boarding, vitu zenye ameitishwa mbali vile nauza hapa pia nasikia pinch, napata vitu ziko bei ghali.
Sio gharama ya kununua sare, vitabu na bidhaa zingine za matumizi, haswa wale walio katika shule za mabweni pekee inayowaandama wazazi, lakini pia mzigo wa karo na hatimaye kufunguliwa na kujumuisha mihula kadhaa katika muda mfupi. Ikizingatiwa Wakenya wengi wanaendelea kupata nafuu kutokana na madhara ya janga la korona lililopelekea shule kufungwa na hatimaye kufunguliwa na kujumuisha mihula kadhaa katika muda mfupi.
Fees nayo shule huko naona boarding si kama two day school. Boarding mshahara, fees huwa imebadilika kiasi.
Wafanyabiashara wanasema kuwa ingawa wana matumaini kuwa biashara zao zitawanufahi wakati wanafunzi wanatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza, bei ya bidhaa hizi inaongezeka kila kuchao.
Kazi bado hapa kazini wanahitaji mishahara yao, lakini kazi unaona ikiwa chini pia mishahara haitapitikana vizuri kiasi, sababu wazazi bado hawajakuja wote, wengine hata bado hawajatafutia watoto wao mashule, so hao wazazi ndio tunatarajia tu wakuja watununulie.
Agnes Mulewa, Undugu TV.